Na mimi naomba IGP niwe mkweli na niwe mwazi, kwa sababu sitaki kuwa mnafiki. Yako mambo ambayo yalikuwa yananikereketa na yananichukiza. Unapoona jambazi anavamia kituo cha polisi, anaua polisi halafu anaondoka, au anakwenda kuiba mahali na ana silaha anaondoka hivi hivi. Hili limekuwa linanipa wasiwasi kidogo, kwa sababu kama bunduki mnazo za kutosha, kwa nini jambazi aondoke bila kunyang'anywa polisi bunduki yake anaitumia haraka haraka? Ninaposema haraka haraka mnanielewa. Kwa nini jambazi aende mahali akafanye ujambazi halafu polisi mshindwe kumnyang'anya silaha yake haraka? Na ninyi mnazo bunduki na risasi mnazo. Swala ni kumnyang'anya bunduki yake haraka, kwa sababu kama ameenda mahali na bunduki, maana yake hakwenda kwa ajili ya maonyesho, ameenda kwa ajili ya kwenda kuitumia. Kwa hiyo nitoe wito kwa polisi kote nchini, mkimwona jambazi na ana silaha, hakikisheni mnamnyang'anya bunduki yake haraka. Na yule polisi atakayekuwa amejitoa muhanga kumnyang'anya ile bunduki jambazi, msimpeleke mahakamani, mumpe cheo. Hakuna polisi jamii kati ya jambazi na mwizi. Nasema kwa dhati, mna mbinu nyingi za kuwanyang'anya hawa silaha. Saa nyingine unaweza ukamuita tu akakukabidhi bunduki yako. Usitumie hizi mbinu, na saa nyingine mnaziita mbinu za medani MM. Mkifanya hivi, IGP mimi mtanifurahisha. Wananchi wamechoka, wananchi wamechoka. Unapata mali yako, umekusanya, umehangaika, anakuja jambazi anachukua. Wengine saa nyingine wanapiga hata simu. Na kwa Dar es Salaam pamekuwa na mchezo, wakina mama ni shahidi, akiwa anatembea hata na pochi yake, anatembea hata na begi lake au na simu yake, anakuja mtu na bodaboda, anakuja anamburuta vyovyote, halafu anakuja anachukua haraka haraka. Polisi mpo, kwa nini msijifanye na ninyi mkapanda bodaboda halafu mkawashika haraka haraka hao? Mkiamua jeshi la polisi Tanzania pawe na amani, patakuwa na amani. Kwa hiyo nitoe wito kwa ninyi wakubwa wa jeshi la polisi, kuanzia IGP na makamanda wako. Vijana wenu wanaweza kuwa na moyo sana wa kufanya kazi, lakini inawezekana mnawabanabana, mnawachelewesha kufanya kazi. Wakienda kusaka majambazi mapolini kule, mnawaambia hao majambazi wasiwanyang'anye silaha, na ninyi mnakuwa kwenye vituo vya mbali, hamuendi huko huko. Siku nyingine nitawapeleka ninyi mkatangulie kuwanyang'anya. Kwa hiyo hilo ndio IGP nasema kwa dhati, mkisimama imara na jeshi la polisi, mna vijana wazuri sana, wako committed na wanapenda kazi zao. Na mimi nataka kuwaeleza maslahi yenu tutaendelea kuiangalia. Tatizo ni uwezo tu, Lakini kadri tunavyoenda sasa hivi mambo yatakuwa mazuri tu. Lakini na ninyi mtusaidie pawe pa amani. Mbona kuna nchi nyingine hata ukisahau simu yako unaikuta mpaka kesho. Mfano hata kwa nchi jirani tu ya Rwanda, ukisahau hata pochi yako utaikuta mpaka kesho. Kwa nini hapa iwe hivyo? Jeshi la polisi mkiamua mnaweza. Na kwa mfumo huu mpya ambao umeuweka, ambapo mtakuwa mna monitor kila kitu, na mfumo huu unatakiwa usambae vizuri katika nchi nzima. Tutaangalia na sisi katika upande wa serikali, kama yatakuwepo mabaki mabaki tutawaongezea, lakini tukiwaongezea yakatumike kama ambavyo yanatakiwa kutumika, kwa sababu na ninyi polisi mmelalamikiwa kwa kutumia vibaya fedha, na hii nayo inatia dosari. Sasa haya madosari dosari yaliyopita si ndwele, tugange yaliyopo na yajayo. Umeanza vizuri, twende hivyo hivyo vizuri kwa ajili ya kuhakikisha nchi yetu inakuwa na amani. Watanzania wengi wana imani kubwa na jeshi la polisi sana. Hata wananchi waliokuja hapa wote ni kwa sababu wana imani na jeshi la polisi, wasingekuja hapa. Nasema uongo ndugu zangu? Hebu mwashangilie jeshi la polisi basi hata kwa kunyosha mkono. Sasa Mheshimiwa IGP, unataka nini zaidi ya kushangiliwa na wananchi hapa? Kwa hiyo mna jukumu kubwa la kuwafanyia kazi Watanzania. Matatizo mengine madogo madogo tutayamaliza, lakini kwa ujumla una percentage kubwa sana ya maaskari ambao ni wazuri. Sasa wale wadogo wachache ambao wanaharibu heshima ya jeshi la polisi nao ni vizuri mkawatoa, kwa sababu pamoja na mpango huu kuwa mzuri, inawezekana mtu anaweza akapiga simu halafu baadaye hiyo simu akaambiwa yule jambazi aliambiwa, halafu yule mtu anakwenda kushughulikiwa. Inawezekana mtu mwema akaenda akatoa taarifa, akishatoa taarifa baadaye zile taarifa zinaliki. Huo mchezo nao upo ndani ya polisi. Nasema uongo ndugu zangu? Huo ndio ukweli. Kwa hiyo wale vijana wako ambao wanafanya kwa shifti, 24, wako 24 kwa shifti tatu, kwa hiyo ni almost 72, ambao watakuwa na jukumu la kupokea simu na taarifa za uhalifu utakaokuwa unaendelea hapa, ni lazima uwape special attention. Kwanza wawe ni vijana wenye maadili ya kweli, na mimi na uhakika IGP huwezi ukashindwa kuchunguza ni yupi kijana ambaye hana maadili ya kweli. Lakini la pili, uangalie namna ya kuwapa special money kwa ajili ya kuwasaidia wafanye kazi vizuri pale, na ile itumike kama motivating agent, kwa sababu kama watakuwa wanashinda wako hapo hapo kwenye call box, nao wangependa hata saa nyingine wakae barabarani vizuri. Kwa hiyo uwape posho maalum, na kwa jeshi la polisi lisingeshindwa kupata posho maalum kwa vijana wachache wanaokadiriwa 100 ambao wanafanya kazi kubwa ya kupambana na ujambazi